Mvimba, hongera kwa ushindi, lakini hongera kwa kuongoza kundi kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans watani wenu waliwaambia ni kombe ambao mmefeli, lakini wao jana wametolewa, wamedhihirisha udogo wao kutolewa katika dimba la Benjamin Mkapa. No goal, walikuwa wanafukuzia alama tatu tu, lakini alama tatu hizo wameshindwa kuzipata. Nyie Simba Sports mmezipata alama tatu na kuondoka na ushindi wa pointi 3 na kuongoza kundi. Hongera kwanza.
Tunashukuru na mimi mwenyewe nashukuru kwa sababu kwenye maisha yangu nimejaliwa kuiona Simba ikiongoza kundi mara mbili. Mara ya kwanza ilikuwa kombe la klabu bingwa Afrika, mara ya pili ilikuwa kombe la shirikisho. Hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nimeona.
Tuzungumzie dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Unajua si wengine sisi ni watu wa mpira, hatupendi bla bla. Sisi tuna mwalimu ambaye unajua mashindano haya makubwa sio ni mashindano ambayo unataka tucheze. Zamani tulikuwa tunashindana kucheza na watu, tulikuwa tunapigwa 5-5 tu. Sasa hivi na sisi tushakuwa na akili, ndio maana tunasema kazi ya wanaume hawezi kufanya mtoto wa kiume. Sasa ndio maana jana umeona kazi ya wanaume wameenda kufanya watoto wa kiume imewashinda. Leo umeona sasa mwanamume kaenda kufanya kazi ya wanaume katoboa, ila kazi kama ile mtoto wa kiume haiwezi, sababu mtoto wa kiume ni nale nale. Sasa jinsi wanavyopeana maneno maneno na wanavyoamini kwa wao, sisi ndo tunanyooka. Alafu unajua kwenye maisha usidharau kitu. Unajua unapoona Simba anapoingia robo, unapoambia mara sita mfululizo, sio ni kitu ambacho unatakiwa wewe unakuwa unakidharau. Ndio sisi wenyewe jana tulikuwa tunaomba dua Yanga asitoboe, ili mradi ajue kama kwenda robo sio kitu cha mchezo kama kwenda chooni vile.
Kumbe jana mlikuwa mnaomba dua.
Alikuwa lazima tuwapate kujifunza. Maana kipindi kile sisi tulikuwa tunapigwa 5 Kongo, tukapigwa 5 Misri, na tukaja kwa Mkapa na tukapita vile vile.
Unasema kamdomo ndio kimewaponza.
Unajua Yanga walichokosea ile timu, uongozi wa media wote na watoto wadogo. Yani pale ndo wanakofeli.
Kupitia meneja wa habari amesema klabu ya Young Africans.
Kuanzia yani hiyo meneja sio cheo, hata baa yenyewe zina meneja. Yani yule Alikamwe bado mtu mdogo na yule ndo anayefelisha. Alikamwe ndo mtu wa kwanza kukosesha Yanga kutobeba kombe la shirikisho, na wale pale wameenda nyuma wameenda kutiana. Hata ukiona mambo wanaofanya ni katuni katuni tu. Sasa unajua unapotaka kushindana na mtu ambaye mwenye uzoefu wake inakuwa tofauti. Ndio maana hata kipindi kile anachambua kwenye Azam, alikuwa Ahmed Ally ndo anaanzisha kipindi, alafu wale ndo wanafanyaje, wanafuata. Sasa lazima mfuate kile kichwa, sisi tuna kichwa. Sasa wale wachao wajifunze na kwenda kunangananga watu ndo kinachowaponza.
Hesabu za calculator jana naona zimeferi kabisa.
Unajua kila siku unapogezea mtihani wa darasa 7 tunakusubiri kwenye mtihani wa form 2. Sasa Yanga jana kafeli mtihani wa form 2. La saba sikafeli kwa Chabo. Sasa mtihani wa form 2 kataga yai. Maana ile mechi kila mtu kaona walivyocheza na Al Hilal wale. Ile mechi kwa mechi ya kiujanja ujanja. Lakini jana pale kutafuta hata goli moja uchukue pointi 3 imewashinda.
Gusa achia twende kwao, uliona?
Gusa achia sasa hivi twende kombe la FA. Wana ratiba yao KMC tu. Gusa achia tukutane KMC. Hiyo ndo ratiba Yanga alikopo nayo. Mambo kama haya wanaume tuachie wanaume. Hapa wenyewe tunaomba dua twende hata South Africa kidogo tukarelax tu. Watupe Stellenbosch yule ndani ya Cape Town, na mimi ule mji nimeshakaa sana. Twende tukafanye yetu. Tunampiga kwake na kuja hapa tunampiga Simba nusu finali nyeupe tu.
Tumzungumzie Kibu Denis Kibu Denga. Naona mechi yake anaamua maamuzi, mechi kama ya pili ya tatu katika Simba Sports Club. Na tumzungumzie Leonel Ateba Mbida.
Unajua unaposema Kibu Denis unasema kwanza mfungaji bora wa shirikisho. Sababu Kibu Denis ana goli 3 sasa hivi. Kibu ana goli 3, ukija kwa Ateba Mbida ana goli 2, ukija kwa Ahoua naye ana goli 2. Umeona hiyo teamwork ni wale watu wa mbele. Alafu sasa hivi ndio kishakuja Eli Mpanzu. Unajua nikimwangalia naona kama Telenori fulani vile. Sasa kuna vitu vitaongezeka tu. Mambo mazuri yanahitaji haraka taratibu tu. Kocha wetu anakuambia tunajenga timu. Si bado tunatulia, tunaendelea kujenga timu. Mengine yote yanatokea kama surprise tu. Sababu tuna malengo.
Watu walishangazwa baada ya mashabiki kutokuingia uwanja Benjamin Mkapa, lakini wana Simba, wachezaji wa Simba wamewapa furaha siku hii ya leo. Unaambia nini wachezaji wa klabu ya Simba?
Si kwa wachezaji wetu wenyewe wanajua malengo, na sisi Simba nguvu moja. Leo hatujaenda uwanjani, lakini kikubwa tulikuwa tunafanya ibada, tunaombea dua. Mimi mwenyewe binafsi jana nimeshinda, nimelala uwanjani.
Na leo nimerudi asubuhi kuipambania timu yangu, nashukuru kwa matokeo. Hicho ndio kitu ambacho tunataka. Na wenyewe uzuri sio wa Tanzania kiufupi tu, hatujui kushangilia mpira. Ila timu yetu leo imekosa tu mapato. Sababu wabongo hatupo kama Waarabu. Ndio hicho kitu hata mhamasishaji wetu Ahmed Ally anakuwa anapambana nacho sana. Lazima tujifunze kushangilia mpira dakika 90. Ndio maana hata sisi tumekaa na watu hapa, watu wanaongea maneno maneno yao, sisi tunazidi. Wajua zingine tushako mabalozi. Mimi maisha yangu sipendi kumuona mtu anayeongelea Simba vibaya. Mimi napenda nimuone mtu anaongelea Simba positive tu. Sasa lazima tuwe balozi wa kuongelea timu vizuri.
Tuzungumzie kiwango cha Elie Mpanzu pamoja na Charles Ahoua.
Elie Mpanzu ana kitu cha kiutu uzima. Yaani unajua awali akina Ahoua bado ana mpira ule wa kitoto, lakini Elie Mpanzu ana mpira ule wa kiutu uzima. Ndio maana amekuja ameambukiza mpaka wakina Charles Ahoua. Yaani ule kaja kutuongezea kitu. Ndio maana Simba unaiona vile. Nadhani leo goli zote yeye pia ni moja ya chachu chachu. Tutakula matunda, matunda tu, lazima tutulie.
Amnukuu meneja wa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe juzi kati aliongea akasema Ikangalombo ni bora kuliko Elie Mpanzu, kwa maana alikuwa anasema Elie Mpanzu anakimbia sana uwanjani, lakini huyu Ikangalombo anachukua mpira anagusa, achia, weka pale golini.
Unajua mimi Alikamwe namfanyisha kama na kikojozi tu, akishakojoa lazima hata kama kuna mtoto anza akamweka mtoto. Ustufahamu alishakuja kutuambia yule Kambole sijui aliongea maneno hayo hayo. Uzuri mpira ni mchezo wa wazi. Unapobeba Ikangalombo sijui sisi CV yake hatujui. CV ya Mpanzu ndio ishaonekana pale. Leo tumeona tayari ana assist moja, alafu na huyo Mpanzu unapomuongelea tayari kishaenda robo finali. Sasa hiyo Ikanga yeye anapoongelea kwa sababu ile katoka AS Vita. AS Vita sasa hivi inajenga timu. Hivi kweli kwenye dirisha dogo AS Vita anajenga timu itamtoa mchezaji kama yule? Mwachie kana Ikanga yake tu.
Wape neno la mwisho mashabiki wa klabu ya Simba.
Mashabiki wa Simba tunatakiwa tutulie, tutulie, tuiombee timu yetu. Kikubwa kinakuja, cha muhimu tujiandae tu na ligi ambayo inakaribia kuanza mwanzoni mwezi wa pili. Kwa sisi ambao tuna na timu yetu mkoani tujipange, wakati unakuja. Simba nguvu moja, mapambano mpaka mwisho.
Shukrani sana.
Pamoja.